Tambulisha jina, lakini utatuambia kuhusiana na hali za majeruhi ambao tumeambiwa wamekuja kulazwa hapa kwa ajili ya matibabu. Karibu.
Kwa jina naitwa Dr. Onesmo Kaganda, ni mganga mkuu wa Kairuki Hospitali. Tukio la leo ambalo limetokea leo ni kwamba tumepokea majeruhi ambao inasemekana walikuwa kwenye lift na inasemekana walikuwa kwenye ghorofa ya 14 wakiwa kwenye lift hiyo, inasemekana imeachia huko juu wanavyodai, alafu ikashuka kwa nguvu zote wakaenda mpaka kwenye ground floor. Sasa baada ya hapo waliokolewa na wasamaria wema ambao walikuwa pale, wakawachukua, wakawakimbiza, wakawaleta katika hospitali yetu kwa ajili ya kupata matibabu. Walipofika hapa wote walifikishwa kwenye emergency wing. Pale kwenye emergency wamepokelewa na jopo la madaktari ambao wako kwenye emergency room. Wametizamwa wote, ndio baadhi yao wamepata majeruhi ambayo wengine wamevunjika baadhi ya sehemu zao za mwili, na wengine walikuwa hasa, wengi walikuwa wameumia kisaikolojia au psychologically, kwa sababu kile kitendo cha kushuka kutoka kule juu sana mpaka chini, alafu wakiwa kwenye lifti kidogo kinaleta msongo wa mawazo, na wengi walikuwa wanaonekana wana huo msongo wa mawazo, alafu walikuwa wako kwenye maumivu makali. Kitu ambacho inabidi tumshukuru Mungu ni kwamba mpaka sasa hivi ninapozungumza wote wameshaonwa na madaktari wa kawaida pamoja na madaktari bingwa, na mpaka sasa hivi ninapozungumza ni kwamba hatuna mgonjwa yeyote au mtu yeyote aliyepoteza maisha. Ni kwamba wote wako katika hali nzuri na wote wapo wodini na wanaendelea na matibabu bila shida yoyote.
Idadi yao, dokta, ni wangapi?
Wako 7 na wote ni wanaume, hatuna mwanamke hata mmoja,
Hao ndio walikuwa kwenye lift
na wote walikuwa kwenye lift.